Moja ya changamoto inayokabili vijana wengi nchini ni swala la ukosefu wa ajira, ambapo vijana hawa ndio nguvu kazi ya taifa na inakadiriwa kuwa nguvu kazi yao nchini ni takribani asilimia 56. Ukosefu wa ajira ni swala ambalo linaathiri ustawi wa vijana wengi, huku wakiwa na maombi mbalimbali kwa serikali.
Changamoto iliyopo juu ya zile mikopo ambazo walituahidi kwamba watatupatia ile 10% kidogo imetuathiri kwa sehemu fulani, kwa sababu unakuta mtu mliandaa kikundi mkawa mmeweka malengo fulani kwa ajili ya kile kikundi kije kiwafaidishe, mpate kipato mjiendeleze, kwa sababu uweze ukategemea ajira. Ndio maana wanatuhimiza tujiajiri ili kwamba tujikwamue kiuchumi na mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri tu kwamba walizingatia ile jambo, maana walilisitisha kwa muda fulani.
Ule mkopo ulisitishwa kwa lengo la kufanyiwa maboresho, lakini mpaka sasa hivi bado haujarudishwa. Sasa sisi kama vijana tunapata changamoto, kwa maana sasa hivi hapa vijana walio wengi tulikuwa tunategemea kupata ile mikopo ili tuweze kujiendeleza kiuchumi, ila kwa sasa hivi hapa vijana walio wengi wameanzisha vikundi, lakini ile mikopo bado haijarudishwa. Kwa hiyo sisi kama vijana tuna mikopo ilikuwa inatusaidia, kwa maana ile mikopo haina riba.
Lakini pili, tuna changamoto sisi kama vijana ambao ni wahitimu, kwa sababu leo katika speech ambayo imefanywa na mkurugenzi imesema kwamba nani 60% ya vijana hubaki Dodoma pale baada ya kuhitimu mafunzo yao ya masomo yao ndani ya taasisi mbalimbali na vyuo vikuu mbalimbali. So kwa hiyo kwa maana kwamba wale 60% waliobaki hapa Dodoma wengi sana hutafuta fursa na wengi sana hutafuta mahali gani wanaweza kupata kazi.
Jijini Dodoma, serikali inakutanisha vijana kutoka maeneo mbalimbali, ambapo naibu waziri ofisi ya waziri mkuu kazi, ajira na wenye ulemavu anaainisha mikakati mbalimbali ya serikali.
Serikali inatambua kwamba vijana wana changamoto mbalimbali zikiwemo za kukabiliana na ajira, usawa katika kufikia huduma rafiki za afya kama vile afya za uzazi na ukatili kwa baadhi ya hasa akina mama, ujuzi ambao wakati mwingine unapelekea vijana wengi kutoajirika au kutoweza kujiajiri. Serikali katika kukabiliana na changamoto hizo imekuwa au imeweka programu mbalimbali kwa nia ya kuwaendeleza vijana, na baadhi ya programu hizo ni pamoja na programu ya kukuza ujuzi nchini.
Akizungumza kwa niaba ya katibu tawala mkoa wa Dodoma, afisa mkuu vijana Dodoma Tumsifu Mwasamala amesema kuwa ni wajibu wa vijana kufanyia kazi fursa zinazotolewa na serikali.
Ni wito wa mkoa kwamba vijana wa Dodoma, hii ni bahati kwenu. Kama nilivyosema, matukio makubwa matatu yamefanyika mkoa wa Dodoma yanawahusu nyinyi. Nafasi kama hii vijana wa Songwe wangependa waipate, vijana wa Kagera wangependa waipate, Lindi na mahali pengine, lakini Dodoma mmekuwa na bahati. Kwa hiyo ni wajibu wenu sasa kuhakikisha kwamba haya ambayo mmejifunza, haya ambayo serikali inawaletea, muyafanyie kazi.
Siku ya vijana duniani ilianzishwa na Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 1999 na siku hii inaadhimishwa kila mwaka tarehe 12 Agasti, ambapo sensa ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2022 inaonyesha kwa idadi ya vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 35 ni milioni 21,300,000, sawa na asilimia 34.5 ya Watanzania wote.